Russia yasema wakati wa kustaafu NATO umefika. Akizungumzia kufeli kwa shughuli za jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Russia amesema wakati wa kustaafu muungano wa NATO umewadia. Maria Zakharova, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Russia, amesema baada ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama wa jumuiya ya kujihami ya magharibi NATO huko Brussels kwamba muungano huo hauna chochote cha kujivunia baada ya miaka 74 ya kuwepo kwake, na kwa hiyo wakati umefika kwamba NATO kustaafu. Maria Zakharova amesema kuwa hatua na kauli za NATO zinaonyesha kuwa suala la usalama haliendani na shughuli za jumuiya hiyo, na matokeo haya yanaonyeshwa kuwa ni wakati wa muungano huu wa kijeshi kuhitimisha kazi zake. Matamshi ya msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Russia yametolewa baada ya Finland kujiunga na NATO. Finland ilijiunga rasmi na NATO Jumanne Aprili 4 licha ya maonyo makali ya Russia. Maafisa wa Russia wameonya kuwa kujiunga kwa Finland katika jumuiya ya NATO kutazidisha hatari ya kuibuka mapigano. Ikizungumzia tukio hilo Jumanne iliyopita, wizara ya mambo ya nje ya Russia ilitangaza kwamba Helsinki imepoteza utambulisho na uhuru wake kwa uamuzi huo. Taarifa ya wizara ya mambo ya nje ya Russia ilisisitiza kwamba kujiunga kwa Finland na NATO kunaweza kuwa na athari mbaya kwa uhusiano wa pande mbili hizo. Kwingineko, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa siku ya Jumatano aliwasili Beijing kwa ziara siku tatu nchini China. Ziara hiyo ni ya kwanza kufanywa na Macron nchini China tangu mwaka 2019. Rais huyo wa Ufaransa alifanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Xi Jinping. Suala muhimu ambalo lilitangazwa kabla ya kuanza safari hiyo ya Macron nchini China ni kuafiki rais huyo wa Ufaransa na mwenzake wa Marekani Joe Biden kwamba serikali ya Beijing iwe mpatanishi katika vita vya Ukraine. Ikulu ya Élysée ilitangaza katika taarifa siku ya Jumatano kwamba Emmanuel Macron na Joe Biden wanataka kushirikiana na China kumaliza vita nchini Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, marais hao wawili walieleza nia yao ya pamoja kutaka kushirikiana na China ili kuharakisha uhitimishaji vita nchini Ukraine na kushiriki katika kuleta amani ya kudumu kwenye eneo hilo. Kutangaza Ufaransa na Marekani kwamba zingependa China iwe mpatanishi katika vita vya Ukraine ni kinyume na msimamo wao hapo awali, hasa Biden katika suala hilo baada ya kutangazwa mpango vipengele 12 wa China wa kumaliza vita nchini Ukraine. Washington ilichukua msimamo hasi kuhusiana na suala hilo. Katika muktadha huo, mwishoni mwa mwezi Februari mwaka huu, Rais Joe Biden wa Marekani alieleza kwamba anashaka kama mpango wa China kumaliza vita na kutatua mgogoro wa Ukraine utakuwa na faida yoyote, na akadai kwamba mpango huo uliopendekezwa na Beijing utakuwa na faida na manufaa kwa Russia tu. Pamoja na hayo, inaonekana kuwa ushindi wa hivi karibuni iliyopata jeshi la Russia huko Ukraine, hasa wa kuteka mji wa Bakhmut katika mkoa wa Donetsk, licha ya Ukraine kupambana vikali kulinda mji huo, na kutokana pia na maoni ya kuvunja moyo yaliyotolewa na makamanda wakuu wa Magharibi, hasa wa Marekani, kwamba haitowezekana kwa Ukraine kushinda vita ndani ya mwaka mmoja ujao, Magharibi imelegeza msimamo wake kuhusiana na juhudi za upatanishi zinazofanywa na China, kiasi kwamba moja malengo makuu ya safari ya sasa ya Macron nchini China ni kufanya mazungumzo juu ya suala hilo. Kuhusiana na hilo, Jenerali Mike Milley, mkuu wa majeshi ya Marekani, amesema anavyoamini ni baidi kwamba katika mwaka huu Ukraine itaweza kuvirejesha nyuma vikosi vya jeshi la Russia. Gazeti la The Times limenukuu kauli iliyotolewa na afisa mmoja wa Marekani ambaye hakutaka kutajwa jina lake na kuripoti kuwa Marekani inataka iishinde Russia katika medani za vita na kuyarejesha maeneo yote ya Ukraine ikiwemo la peninsula ya Crimea. Na hii ni katika hali ambayo tovuti ya jarida la Newsweek imechapisha uchambuzi na uchunguzi wa maoni wa wataalam jeshi kuhusu hali ilivyo katika medani za vita huko Ukraine, unaoonyesha kuwa kutokana na kasi ndogo ya utumaji silaha, nchi za magharibi hazina matumaini makubwa kwamba jeshi la Ukraine litaweza kutekeleza operesheni ya kujibu mashambulio dhidi ya Russia wakati huu wa msimu wa machipuo. Kutokana na hali hiyo, tunaweza kusema kuwa kwa ujumla, licha ya ahadi na kauli za matumaini za maafisa waandamizi wa Magharibi na Marekani juu ya uwezekano wa kushindwa Russia katika vita vya Ukraine na kurejeshwa maeneo yaliyotekwa na jeshi la nchi hiyo, hivi sasa maafisa hao wameshabaini kuwa kufikia lengo hilo kivitendo ni jambo lisilowezekana, angalau katika muda ujao wa karibu. Kwa hiyo hivi sasa Marekani ikiwa ni muungaji mkono mkuu wa Ukraine na Ufaransa ikiwa moja nchi muhimu za Ulaya, zimeamua kwa namna fulani ziupitie upya mpango wa amani na suluhu wa China na kuangalia uwezekano wa kufanyia kazi. Nukta muhimu ni kwamba Rais Vladimir Putin wa Russia hivi karibuni alitangaza kuwa mpango wa amani wa China unaweza kuchukuliwa kama msingi wa kufikia suluhu kwa njia ya amani pale Magharibi na Kiev zitakapotangaza utayari wao wa kuufanyia kazi. Kwa kauli hiyo, Moscow imetangaza kuuafiki mpango huo wa amani uliopendekezwa na China. Mnamo Februari 24, 2023, kwa mnasaba wa kumbukumbu ya kutimia mwaka mmoja tangu zilipoanza operesheni za kijeshi za Russia huko Ukraine, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilitangaza mpango wake wa amani wa kumaliza vita nchini Ukraine. Katika mpango wake huo, Beijing imesisitiza kuanza mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev, kusitishwa mapigano, kuhitimishwa vikwazo vya Magharibi dhidi ya Russia, kuchukuliwa hatua za kuhakikisha usalama wa vituo vya nyuklia, kuandaliwa vivuko vya hatua za kibinadamu kwa ajili ya kuwahamisha raia na kuchukuliwa hatua za kudhamini usafirishaji wa nafaka nje ya nchi. Mpango wa amani wa China umesisitiza pia misimamo ya nchi hiyo ya kudhaminiwa kikamilifu mamlaka ya utawala, uhuru na umoja wa ardhi wa nchi zote na kutoa wito wa kukomeshwa dhana ya vita baridi. Hadi sasa serikali ya China haijatetea rasmi na waziwazi operesheni ya kijeshi ya Russia nchini Ukraine na wala haijatoa tamko la kuilani. Beijing imekuwa kila mara ikisisitiza kutoegemea upande wowote katika vita vya Ukraine, lakini wakati huo huo inaeleza bayana kwamba uhusiano wake na Moscow hautakuwa na kikomo. China vilevile imekosoa upelekaji silaha Ukraine unaofanywa na mataifa ya Magharibi na kuielezea hatua hiyo kuwa ni kukoleza moto wa vita. Kutokana na misimamo hasi zilizokuwa nayo Marekani na Ukraine juu ya mpango wa amani wa China, kabla ya sasa kulikuwa na uwezekano mdogo wa Beijing kuendeleza mpango huo, lakini hivi sasa matumaini ya utekelezaji wa mpango huo wa amani yameongezeka kutokana na mwelekeo mpya ulioonyeshwa na Marekani na Ufaransa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, Papa Francis ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano kwa wiki mbili katika eneo la uhasama nchini Ukraine na katika mikoa mipya ya Urusi kuanzia Aprili 9 wakati wa kuadhimisha wiki za Pasaka na baada ya Pasaka na Wakatoliki na Wakristo wa Orthodox. Leonid Sevastianov, kiongozi wa kanisa Katoliki, Umoja wa Waumini Wazee Ulimwenguni, umesema siku ya Ijumaa ikitoa mfano wa mazungumzo yake ya kibinafsi na Papa. Wiki ijayo ni wiki ya Pasaka ya Kikatoliki na kisha itafuata wiki ya Pasaka ya Kiorthodox. Papa ameniambia hivi punde kwamba kwa heshima hili anapendekeza kwamba uhasama wote katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi nchini Ukraine usimamishwe kwa wiki mbili. Kwa wiki za Pasaka za Wakatoliki na Waorthodox kuanzia Jumapili hii, na kwa wiki mbili hakutakuwa na mapigano yoyote. Kila mtu angeacha kurushana risasi na makabiliano yasitishwe, Sevastianov alisema. Kumbuka, Urusi hili jambo ataliangalia kwa jicho la pili, kwa sababu kipindi cha kusherehekea mwaka mpya na sikukuu za Christmas alipositisha vita ndipo ambapo Ukraine alifanya mashambulizi ya kushtukiza na kupoteza askari wake kadhaa. Kumbuka, mnamo Januari mwaka huu Patriarch Kirill wa Moscow na Urusi yote alitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano ya Christmas katika eneo la operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine mnamo Januari 6 hadi 7. Rais wa Urusi Vladimir Putin kisha aliamuru safu nzima ya ushiriki katika eneo maalum la operation ya kijeshi katika kipindi hiki waweze kusimama. Upande wa Ukraine ulikataa kuzingatia usitishaji mapigano. Je, hii itakuwepo? Kwingineko, raia mmoja ameuawa na wengine 6 kujeruhiwa kutokana na shambulizi la makombora la Ukraine katikati mwa Donetsk kutoka kwenye mfumo wa kurusha roketi nyingi. Meya wa jiji hilo Alexei Kulemzin ameripoti Ijumaa. Hapo awali iliripotiwa kuwa vikosi vya Ukraine vilishambulia kwa makombora eneo la soko la Kraitoi huko Donetsk. Kwa mujibu wa data ya awali, kutokana na kushambuliwa kwa makombora katika jiji letu hadi majira ya saa 7:10 saa za Moscow, kuna mtu mmoja alijeruhiwa. Hata hivyo, watu 6 pia wakajeruhiwa. Taarifa zinafafanuliwa. Kulingana na Kulemzin, pamoja na soko Shevchenko Boulevard na Pushkin Boulevard yalipigwa makombora. Wakati hayo yakiendelea, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov mnamo Ijumaa amekataa kuzungumzia ripoti kuhusu rufaa ya Papa Francis kwa Pasaka katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi, kwani Vatican yenyewe haijatoa tamko lolote kuhusu hilo. Peskov anasema, kwa kweli tumesoma habari iliyoripotiwa na ofisa mtukufu Sevastianov ambaye amekutana na Papa, lakini hatujasikia taarifa zozote za Vatican kuhusu hili. Kwa hivyo hatuoni ni muhimu au inawezekana kutoa maoni juu ya hilo. Peskov aliwaambia waandishi wa habari alipoulizwa ikiwa suluhu inaweza kufanywa katika mstari wa mbele ndani ya usitishaji huu wa vita sababu ya Pasaka. Mwaka huu kanisa Katoliki linaadhimisha Pasaka Aprili 9, wakati Pasaka ya Orthodox inafanyika Aprili 16. Kwingineko, Jeshi la Urusi litakapopanga maendeleo ya operesheni maalum ya kijeshi litazingatia matamshi ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kuhusu uwezekano wa kushambulia vikosi vya Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari siku ya Ijumaa. Anasema ni kama taarifa ambayo ni somo la kuchunguzwa na jeshi letu, alisema alipoulizwa ikiwa matamshi ya Blinken yalisababisha wasiwasi huko Moscow. Anasema wao, jeshi la Urusi, hufuatilia kwa kina habari zote muhimu na kuzizingatia wakati wa kupanga maendeleo ya operesheni maalum ya kijeshi. Katika mahojiano na Funk Median Group ambayo ilichapishwa siku ya Ijumaa, Blinken anasema Ukraine inaweza kuanza kushambulia katika wiki chache zijazo. Gazeti la New York Times liliripoti hapo awali likiwanukuu maafisa wa utawala wa rais wa Marekani Joe Biden kwamba Pentagon ilianza kuchunguza uvujaji wa data za siri zinazohusiana na mipango ya Marekani na NATO kutoa mafunzo kwa vikosi vya Ukraine kwa ajili ya mashambulizi dhidi ya askari wa Kirusi. Idadi kubwa ya hati zinazofichua data kuhusu ratiba za vifaa vya silaha na nambari za wanajeshi zilivuja kwenye mitandao ya kijamii kama vile Twitter na Telegram. Nyaraka hizo zina ratiba ya mafunzo, usambazaji wa vifaa na risasi kwa ajili ya mashambulizi ya majira ya joto ya brigedi 9 za Kiukraine ambazo zinapewa mafunzo na vifaa na Marekani na washirika wake. Kwa mujibu wa nyaraka hizo, 6 kati yao walipaswa kuwa tayari kufikia Machi 31 na wengine watatu kufikia Aprili 30. Hakukuwa na data kuhusu brigedi 3 ambazo zinatayarishwa na Ukraine. Ni kuambia hivi, hatujamaliza. Rubani wa Ukraine ambaye alizuiliwa baada ya ndege yake kuanguka katika mkoa wa Bryansk nchini Urusi ameshtakiwa kwa kuvuka mpaka kinyume cha sheria. Afisa katika mahakama ya mkoa wa Bryansk amesema siku ya Ijumaa. Afisa huyo aliongeza kuwa mahakama ya wilaya ya Sovetsky itaamua kufungiwa kabla ya kesi kwa rubani huyo baadaye mchana. Afisa huyo pia alibainisha kuwa malipo hayo yalitokana na kifungu cha 322 cha kanuni ya jinai ya Urusi kuvuka mpaka wa Urusi bila hati halali za kuingilia au kutoka. Huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi katika mkoa wa Bryansk ilisema mapema kwamba ndege nyepesi ya Ukraine ilivuka mpaka na kuingia Urusi kinyume cha sheria mnamo Aprili 5, na kwa sababu zisizojulikana ilianguka karibu na makazi ya Butovsk katika wilaya ya Klintz. Rubani wake raia wa Ukraine alijaribu kukimbilia Ukraine lakini alizuiliwa na timu ya walinzi wa mpakani. Mkuu wa utawala wa wilaya ya Klintz Viktor Savchenko alisema kuwa tukio hilo halikusababisha hasara au uharibifu wowote kwenye ardhi. Ndege hiyo ilianguka umbali wa kilomita 60 kutoka mpaka wa Ukraine. Mashine gani na fulana ya kuzuia risasi zilinaswa kutoka kwa rubani. Huenda ndege hiyo iliongozwa na usaidizi wa mawasiliano. Rubani huyo alidai kwamba alikuwa ameahidiwa zawadi ya hryvnia 50,000, takriban robo laki moja au dola 1,300 kwa kufanya uchunguzi wa anga wa eneo hilo. Kwingineko, kamandi ya vikosi vya Ukraine huko Avdiivka karibu na Donetsk inaelezwa kwamba haiwezi kuandaa operesheni vyema vya kutosha kuzuia vikundi vya wanajeshi waliotawanyika wa jeshi la Ukraine kuweza kuzuia mashambulizi ya vikosi vya Urusi. Mwanajeshi aliyekamatwa wa Ukraine Alexandra Laishenko amesema siku ya Ijumaa. Anasema Avdiivka inazingirwa, kuna ukosefu wa wafanyakazi, hakuna akiba, hakuna vifaa. Kwa kweli wavulana wanapaswa kutolewa hapo kwa njia fulani, lakini amri imewaunganisha wote mahali pamoja kama wanakondoo kabla ya kuchinjwa. Njia ilifanyika Bakhmut ambayo ni Artemovsk. Askari huyo alisema. Kulingana na ushuhuda wake, hakuna askari wa kutosha kwa Ukraine katika eneo la Avdiivka. Mara nyingi sana wapiga shabaha, vitengo vya mawasiliano na waajiri wasio na uzoefu hujikuta kwenye mstari wa mbele katika hali kama hii. Majaribio yote ya kushikilia nyadhifa nje kidogo ya Avdiivka ni bure. Vikosi vya Urusi vinachukua polepole, lakini kwa hakika, aliongeza. Laishenko alishiriki uzoefu fulani wa huduma yake katika brigade ya 110 iliyotengenezwa huko Avdiivka. Alikamatwa takriban wiki mbili zilizopita wakati wa shambulio dhidi ya nyadhifa za Ukraine. Anasema, nilimwambia kamanda wangu kuwa nakataa kutoka huko nje, kutakuwa na shambulio mapema au baadaye, nilisema. Kisha tukasikia sauti ya risasi. Tulijua mara moja kuwa ni shambulio, mabadiliko ya zamu yalitakiwa, alisema Laishenko. Hakuna mbadala waliofika. Laishenko na wanaume wengine walikataa kutii amri. Kamanda wa kikosi chao aliacha kujibu simu kutoka kwa askari wake walionaswa. Baada ya hapo, Laishenko na askari wengine wanne wa Ukraine walijisalimisha. Anasema kilichotushangaza tukiwa utumwani ni kwamba tulitendewa kawaida, hakuna ukatili wa kulalamika. Kulingana na ushuhuda wake, tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi Brigade 110 tofauti ya mechanized imepoteza karibu nusu ya wafanyakazi wake wa awali pamoja na idadi kubwa ya waajiri wapya waliohamasishwa ambao Kiev ilikuwa ikiwatuma mara kwa mara kwa Avdiivka. Avdiivka ni mji wenye wakazi wapatao 30,000. Wakati wa vita huko Donbas, vikosi vya Ukraine viligeuza kuwa ngome kuu.
Kwingineko, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimenasa makombora mawili ya mfumo wa roketi wa HIMARS uliotengenezwa na Marekani na kuharibu ndege 11 za Ukraine zisizo na rubani katika siku iliyopita. Hiyo ilikuwa ni wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Ijumaa. Anasema yote hayo yalijiri karibu na makazi ya Olginka na Privolnoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Karmazinovka na Novokrasyanka katika Jamhuri ya Watu Lugansk na Removka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Msemaji huyo alisema vikosi vya Urusi pia vimewaangamiza wanajeshi 30 wa Ukraine katika eneo la Kupiansk. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Sinikovka na Kislovka katika mkoa wa Kharkov. Kiasi cha wafanyakazi 30 wa Ukraine, magari mawili na Hoza D-30 iliharibiwa katika saa 24 zilizopita, msemaji huyo alisema. Vikosi vya Urusi pia vimewaangamiza zaidi ya wanajeshi 50 wa Ukraine na mfumo wa mizinga unaojiendesha Gvozdika kwenye eneo la Krasny Liman katika siku iliyopita. Vilevile, vikosi vya Urusi vilishambulia kitengo cha kamandi cha Ukraine katika eneo la Kherson na kuharibu maghala mawili ya risasi ya Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Lugansk katika siku iliyopita, Konashenkov ameripoti. Ni kuambia hivi, kwa ujumla vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimeharibu ndege 406 za kivita za Ukraine, helikopta 228, ndege zisizo na rubani 3695, mifumo 415 ya makombora kutoka ardhini hadi angani, vifaru 8563, kombora na bunduki za kombora 4525, magari maalum ya kijeshi 9334. Hiyo ni tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Wakati hayo yakiendelea, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amekashifu matamko ya nchi za Magharibi kwamba kukomesha uhasama nchini Ukraine hakuwezekani kama janja ya kizembe siku ya Ijumaa. Anasema kinyume na hali ya nyuma ya taarifa zinazotolewa huko Kiev, Washington na Brussels kwamba kwa hali yoyote hakuna shughuli za kijeshi zisimamishwe au mazungumzo yaanzishwe. Sisi kwa hakika tunaelewa kuwa yote hayo yanaongeza ujanja wa kizembe, Lavrov alisema katika mkutano na wanahabari kufuatia mazungumzo na mwanadiplomasia mkuu wa Uturuki Mevlut Cavusoglu. Kwa mujibu wa Lavrov, rais wa Urusi Vladimir Putin amesisitiza mara kwa mara kwamba Moscow haikatai mazungumzo ya kila mmoja, huku akisisitiza kwamba mazungumzo yoyote yanaweza kufanyika tu ikiwa yatazingatia maslahi halali na wasiwasi wa Urusi ambayo Moscow imekuwa ikitoa kwa miaka mingi, mazungumzo na NATO na wenzake wengine katika nchi za Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi alisema pamoja na wingi mkubwa wa mataifa mengine, Urusi inashinikiza kuwepo kwa utaratibu mpya wa dunia ambao utaungwa mkono na kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa ambazo nchi za Magharibi kwa sasa zinakiuka waziwazi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vilizuia shambulio la Kiev kutoka kwenye mfumo wa roketi kadhaa wa HIMARS karibu na Svatovo katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Msemaji wa kundi la vita la Urusi Sergei Zabinski ameripoti Ijumaa. Anasema katika eneo la ulinzi la kundi la vita la Magharibi, jeshi la Ukraine lilifanya jaribio la kuwasilisha shambulio la roketi la HIMARS dhidi ya maeneo ya wanajeshi wetu karibu na makazi ya Svatovo. Kama matokeo ya operesheni zilizoratibiwa vyema na timu za eneo la BUK-2, mfumo wa makombora ya anga chini ya amri ya makamanda Luteni mwandamizi Emil Pakhomenkov na S-300 chini ya amri ya kamanda wa kurusha Luteni mwandamizi Nikita Antonikov, roketi zote ziliharibiwa, msemaji huyo alisema. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.